Umekuwa daraja mwezi wa Ramadhani baina ya mja na Mola wake, kwa mafunzo yasiyo na kikomo ili tu ufaidike. Usikubali hasara baada ya mazuri uliyoandaa kwa kujipinda na kujihimiza. Muda umeonekana umuhimu wake. Hata kama mcha Mungu vipi, haikuwa na haja ya kuendelea kufunga pale magharibi kukiadhiniwa. Ukatii kwa nidhamu, pengine bila ya kubisha au kuhairisha. Imedhihirisha Ramadhani elimu ina thamani, na si tu ya Qur'ani bali hata darsa msikitini. Kwa nia tunayoijua msikitini tukatulia, muda tukautoa na mashehe tukawasikia. Vipi iondoke na darsa tuzitupe? Isikupite hasara hii. Ni Ramadhani imetuonesha ulaji wenye tija wa kula kiasi cha haja ulivyo na manufaa. Yaani maji yawe na nafasi, chakula kwa kiasi na hewa nayo isisahaulike. Isiwe baada yake tunakula pasi na njaa, ili mradi tu umekiona chakula ndani kinazagaa. La, jali afya yako. Kama ni ndani ya mwezi kuna usiku wenye cheo, vivyo hivyo kuna miezi na thamani na imetajwa na Rahmani. Tulijipinda kwenye usiku huo na hiyo miezi mingine tusiweke kituo. Ni Ramadhani imetufundisha ya kwamba ukifunga hayo mengine hayana haja, kama kusengenya na vitendo vingine visivyo na tija. Vivyo hivyo baada yake ya wengine yasikuhusu, muda wako usiyaruhusu. Yafanye ni ya ziada na utumie muda huo kuyafanya mengine yenye na tija. Nani akuiona sala kwa zaidi ilivyohimizwa? Isikuache baada ya Ramadhani. Moyoni na matendo ibaki na thamani. Isikupite faida hii, na baada ya Ramadhani iongeze yako bidii. Wakati leo nikiweka utuo, kumbuka hajuti mwenye kujifunza.